C'est pas un travail de... C'est pas vraiment, on va parler de tactique et de football. Je voudrais d'abord faire part de mes sincères condoléances à la famille de défunte et à tous ceux qui sont blessés. Je leur souhaite un prompt rétablissement. Nous avons été très très touchés, moi-même, tout le staff technique des joueurs, nous avons été très touchés par ces drames. Et même aujourd'hui à la réunion technique, nous nous sommes mis d'accord pour se battre, pour ne fût-ce qu'offrir ces 3 points à la famille de la défunte et aux blessés. Et parce qu'on partage toutes les émotions de nos fans. On n'est pas égoïste, on pense à eux. C'est nos familles, c'est nos frères, c'est nos mamans, nos sœurs. Et je pense que je dirais que nous partageons leur peine vraiment du fond du cœur.
Kitu cha kwanza tulikuwa tunataka kuongelea ni kuhusu ajali yenye imetokea. Tulikuwa tunataka tutoe pole kwa familia za mwenye alikufa, kwa familia za watu wameumia. Hata wakati wa technical meeting na wachezaji tumewaonesha gisi watu wana sacrifice maisha yao, wanaacha kazi zao, wanakuja kuwashangilia, wanatoka mbali, wanapata matatizo ya hivyo. Sasa tukasema kama mechi ya leo tuache vitu ya pointi 3, tuache vitu vya bonus, vitu vya standing ya ligi, lakini tuchezee mashabiki wa kwetu matatizo yenye wamepata, na tuoneshe pia kama tunawajali, kama sacrifices za kwao na sisi tunazitambua. Sasa kwa hiyo hizi pointi 3 za leo sio vitu vya football wala rivalry ya sisi na Simba. Hapana, leo tunajishusha na humility yote na tunawaambia poleni sana mashabiki wa kwetu, mjue kama chenye kimewafikia na sisi kimetugusa kwenye roho. Asante.
Okay, mwalimu, tuambie sasa kiufundi, mmeibuka na ushindi wa goli 2-0 katika mchezo dhidi ya Coast. Mara zote mnapocheza na Coast mechi zinakuwa ngumu sana. Leo hii ushindi umetokana na nini, lakini pia ugumu ulikuwa wapi?
Dit quelle était la difficulté du match d'aujourd'hui et quel est le secret de la victoire?
La difficulté du match d'aujourd'hui, c'était parce qu'il y a un bon adversaire et que le terrain était mauvais, et la fatigue parce qu'on joue le troisième match
En 7 jours.
en 7 jours. Et le secret de la victoire, c'était le sérieux de mes joueurs et aussi la qualité de notre préparateur physique, parce que vous avez vu comment Coastal Union, à la 65e minute, ils ont baissé physiquement et nous, on a continué vraiment à jouer. C'est que nous avons vraiment un très très bon préparateur physique de très grand niveau.
Kuhusu mchezo ni kitu cha kwanza, tumecheza na timu nzuri, timu nzuri yenye tulikuwa tunajua kama ni timu ina ushindani. Kitu cha pili ni mechi yetu ya tatu katika siku 7. Sasa unakutana mwili imechoka. Na kitu cha tatu uwanja pia sio rafiki sana. Hivyo vitu vyote vinatuma mechi haiko rahisi, lakini kitu cha kwanza ni wachezaji kujitambua na kujua umuhimu wa pointi 3 za leo na umuhimu wa kila mechi ya ligi. Na pia tunaweza sema kama fitness coach wa kwetu anafanya kazi kubwa.
Helmi.
Kama tunaweza sema kama kipindi cha pili after kama dakika 15 20, tuliona kama Coastal Union walikuwa chini sana, lakini sisi tumebakia na tempo ile ile, na tukamaliza mechi vizuri, na kwa hiyo sasa tunashukuru na tunaamini kama tuko kwenye njia nzuri.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji, K4A Security.
Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.